Na kusiendelea kuifanya Uhondo TV kwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi ni katika ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mkoani Mara, ambapo alipata wasaa wa kuzungumza na wananchi katika majimbo yote katika sekta ya kiuchumi, kijamii, kibiashara na kisiasa, huku akitoa maelekezo mahususi kwa viongozi ili kuboresha utendaji kazi. Na hapa ni katika mkutano wa kata ya Sirari katika jimbo la Tarime Vijijini linaloongozwa na mbunge wa jimbo hilo Chifu Mwita Mwikwabe Waitara, na hivi ndivyo alivyowasili kwa kishindo katika mkutano huo. Kutokana na uongozi wake jimboni humo ukafanya ngoma za asili za kabila la Kikuria zirindime katika maeneo yote yaliyopita kabla ya mkutano huo kuanza. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akawasili katika viunga hivyo kutatua kero na changamoto za wananchi zilizokuwa zimeandikwa kwenye mabango. Ukawadia muda wa mbunge wa jimbo hilo kuzungumza mbele ya Waziri Mkuu kwa niaba ya wananchi wake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaanza na mabango unayoona mbele yako hapa. Haya mabango yanaashiria ajenda muhimu katika mji wa Sirari, na hayo ni maombi mahususi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2011 aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Pinda alikuja katika mji wa Sirari, akakutana na wana Sirari, akazungumza nao pamoja na wazee wa mila, akawaahidi kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi itatoa mamlaka ya mji hapa Sirari ili maendeleo ijengwe hapa Sirari. Lakini vile vile mwaka 2020, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ukiwa kwenye kampeni, mimi nikiwa mgombea wa jimbo hili pale Nyamwaga na Tarime mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamka kwamba mtapokea maombi ya Sirari kuwa mamlaka ya mji. Sisi baraza la madiwani la wilaya hii, lakini pia na kata tano, kata ya Mbogi, kata ya Pemba, kata ya Gwitio, kata ya Lekicheri na kata ya Sirari wenyewe, kuanzia viongozi wa chama, waheshimiwa madiwani walikutana wakaazimia kwa kauli moja kwamba wao wanataka kuwa mamlaka ya mji ya Sirari hapa tulipo. Lakini sisi tulienda kwenye vikao vya halmashauri kuanzia CMT, baraza la madiwani tukapitisha. Sasa kilichobaki ni kwenda kwenye vikao vya wilaya, vikao vya mkoa, vije kwenu wakubwa zetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpokee maoni hayo na wananchi hao wakisikia sauti yao. Wananchi wa Sirari, mnataka mamlaka ya mji hamtaki? Hebu nyosha mikono juu tuone. Wanaotaka mamlaka ya mji wa Sirari, nyosha mikono juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo ni maombi maalum kwako na tunaomba afikishe kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi la pili hapa, wananchi wa Sirari pia waliahidiwa pale Cheri kujenga soko la kimataifa eneo la Lemagwe. Sisi tupo mpakani hapo na Sirari na Kenya. Soko likijengwa kule, vijana wetu akina mama na wafanya biashara watafanya biashara kubwa kimataifa, mazingira rafiki, na tutashindana na wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo ni ombi la pili, nitaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ulipokee na ufikishe mbele ya Mheshimiwa Rais, mama wa taifa hili. Ombi la tatu, hapa kuna maombi pia kujenga stendi ya kisasa eneo la Ngerengere.
Wenzetu wanaweka malori ovyo ovyo hapa. Ukienda upande wa Kenya wako vizuri kuliko sisi. Tunaomba pia upokee ombi la tatu kwamba wananchi wa Sirari tupate stendi ya kisasa ili tufanye biashara nzuri, na Wakenya wakija hapa waje wajifunze, wasije kutumuna hapa Sirari. Ombi la nne na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa biashara kubwa inafanyika hapa Sirari. Bidhaa nyingi zinapita hapa. Mji ambao unaona wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kwenda mpaka Uganda na kuvuka kwenda Kongo, malori ya tani na mamilioni na mamilioni yanapita hapa Sirari. Lakini mapato yale hakuna kinachobaki hapa Sirari. Tunaomba angalau hata 1% tu ibaki hapa Sirari ili tutenge barabara zetu za mitongoji, tuchimbe mitaro, tuweke hata lami Sirari ili Sirari ionekane mji wa Sirari mpakani na Kenya, na watu waje kutalii hapa siku za weekend, kula kichui, kucheza utungu, ngoma maarufu ya Wakuria hapa kwetu. Ombi la nne na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa biashara kubwa inafanyika hapa Sirari. Bidhaa nyingi zinapita hapa. Mji ambao unaona wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kwenda mpaka Uganda na kuvuka kwenda Kongo, malori ya tani na mamilioni na mamilioni yanapita hapa sana. Lakini mapato yale hakuna kinachobaki hapa Sirari. Tunaomba angalau hata 1% tu ibaki hapa Sirari ili tutenge barabara zetu za mitongoji, tuchimbe mitaro, tuweke hata lami Sirari ili Sirari ionekane mji wa Sirari mpakani na Kenya, na watu waje kutalii hapa siku za weekend, kula kichui, kucheza utungu, ngoma maarufu ya Wakuria hapa kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Sirari, na hili naomba liwe pozi kidogo, na wananchi naomba msikilize, bodaboda msikilize, wafanyabiashara msikilize, akina mama msikilize, na viongozi msikilize. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimewahi kulalamika bungeni namna ambavyo biashara inafanyika hapo Sirari ambayo si njia rafiki, lakini bahati nzuri katika viwanja hivi tulimleta waziri wa fedha mahususi kuja kuangalia namna ya kuweka utaratibu rafiki, namna ya watu wetu kulipa kodi. Simenti mfuko mmoja, mfuko miwili, mfuko mitano, mabati na bidhaa ndogo ndogo. Akatoa maelekezo kidogo, hali ikakuwa poa. Alipofanya ziara mwenezi wa taifa ndugu Makonda akiwa Tarime mjini, nilipeleka maombi hayo, pikipiki zilikuwa zimejaa kwenye vituo vya polisi hapa. Akamwagiza mkuu wa mkoa ambaye naendelea kumpongeza kumshukuru, kesho yake asubuhi alasiri atia mguu hapa Sirari. Wala kweli, mpigie makofi mkuu wa mkoa Said Mtanda, alikuja hapo mheshimiwa mkuu wa mkoa akazungumza na wafanyabiashara, akaonana na bodaboda, na baadhi ya pikipiki zikatolewa kwa tozo kidogo. Sasa TRA wamempiga chenga mkuu wa mkoa, TRA wametupiga chenga wafanyabiashara Sirari, TRA wameongea na mahakama, TRA wameongea na mahakama. Sirari oye! Yaani akikamatwa bodaboda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kwenda kituo cha polisi apigwa faini, wameongea na hakimu, ukikamatwa unapewa dhamana, unaambiwa hukumu ni kesho, pikipiki inataifishwa na unapigwa miezi 6. Juzi wamepigwa vijana 6 hapa ndani, wako gerezani leo, wamekamatwa. Hamisi huyu mkono magendo, lakini wamekamatwa, wakapewa dhamana, wakadhani watapewa nafasi ya kujitetea, kuzungumza hapa na hakimu, wakaambiwa hukumu kesho, miezi 6 ndani. Hali hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu inaharibu sana siasa Sirari, inawapa faida sana wenzetu. Ninaomba jambo hili lichukuliwe hatua. Kwa mfano Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi hapa sasa hivi simenti hapa Tanzania mfuko mmoja shilingi 25,000, wala kweli? Kenya mpaka nyumbani kwako 16,000 mpaka 17,000. Katika hali ya kawaida watu wenyewe utaratibu na kupata bidhaa ndogo ndogo ili tuweze kujenga nyumba za bati. Lakini vile vile hata sukari hapa mfuko wa kilo 50 150,000 mpaka 200,000, Kenya 80,000 mpaka 90,000. Watu wenyewe utaratibu namna kupata bidhaa kutoka Kenya. Jambo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesema bungeni, mkuu wa mkoa amekuja, TRA hapa hawasikii la mtu, hawasikii la kufa. Na mimi Hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya watu ambao wanatajwa mara nyingi wanawapiga watu faini shilingi 700,000. Sasa unaruhusu mianya ya rushwa, mianya ya kutisha watu na serikali inakosa kodi. Naomba chondo chondo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo lipo kwako, ulifanyie kazi tupate nafuu katika shughuli zetu. Lakini ombi la pili, hata simenti ambazo wanataifisha hazitumiki hapa Sirari, hatupewi sisi tupate mng'ao kwenye shughuli za kijamii, kwenye mashule. Lakini vile vile shukrani. Shukrani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba upeleke salamu na pongezi na shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Katika jimbo hili la Tarime vijijini, elimu sekondari tumepata zaidi ya bilioni 2 kwenye madarasa, maabara, viti na meza. Na hapa tunazo kata zaidi ya 8 kwa wingi katika eneo hili. Hapa tulipo wamenufaika na Mama Samia kwa kujengewa shule ya Bukira sekondari zaidi ya milioni 470 na watoto wanasoma. Lakini sisi na madiwani wenzangu tumeshajenga shule za sekondari 17 na Inchugu sekondari ni high school, Nyanugu sekondari high school, zingine shule za kawaida. Lakini upande wa afya, watu wa Sirari hawakuwa na x-ray mashine. Tunapozungumza tumepata mashine ya kisasa ya kidijitali pale kituo cha afya Sirari. Ingawa kimezidiwa, tunahitaji kuongeza nguvu, lakini kazi inaendelea pamoja na jengo la kufulia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata gari ambayo tutaigawanya katika kanda mbalimbali. Lakini shukrani nyingine ni upande wa maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninazo kata mbili, kata ya Pemba na kata ya Mbogi, hazina hata kisima cha kawaida. Mheshimiwa Waziri wa Maji, nilishafikisha kilio, natarajia kwenye hadhara hii atatoa kauli na watu wangu wa Mbogi na Pemba watapona. Lakini pia niliomba jana tenki hilo likamilika, watu wetu watoleo maji yatoke kutoka hapa Sirari yaende Gwitiro, yaende Pemba, Mbogi, Kanyange, Nyakonga, Nyansincha mpaka Kegonga, maji kutoka Ziwa Victoria. Lakini shukrani nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wa Tanzania na Wakenya ni wamoja. Kuna Wajaluo wa Kenya na Wakuria wa Tanzania na Wajaluo wa Tanzania. Sasa hapa barabara ya lami kutoka Tarime kwenda Serengeti Mugumu itanufaika na kutoka hapa, wanapita hapo kwa ndugu wa Kichuli, wanapita Tarime mjini, wanaenda Nyamwaga, wanaenda Ramai, watalii watalipa fedha. Barabara ile inatakiwa ikamilike mwaka huu mwezi wa 12. Mkandarasi anadai shilingi bilioni 5.6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusaidie hilo ili kazi iendelee. La mwisho, ninawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali. Sirari hoye, Tarime hoye, Majaliwa hoye, Mtanda hoye, mawaziri hoye. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba upeleke salamu ile kanuni ya CSR ambayo walipoingilia mto Mara kwenye kata ya Kwihanja unakuja mpaka Sirari, umetokea Rorya kata 26, madiwani wa halmashauri hii kata 26, kila kata imepata mradi wa CSR. Wanaipongeza serikali, madiwani piga makofi, wananchi piga makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga kutetea wananchi hawa, tumejipanga kuwasimamia, tumejipanga kusimamia fedha za serikali. Kazi inaendelea. Niseme siseme? Niseme siseme? Hebu punga mikono kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme la mwisho. Punga mikono tuone. Niseme siseme? Tega masikio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jimbo lina kata 26. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Tupo gado kweli kweli. Tumejipanga kisawasawa. Kamati ya siasa mkoa haina mbambamba. Kamati ya siasa wilaya haina mbambamba. Madiwani wangu wamechapa kazi. Mbunge niko imara. Nataka nikuhakikishie mwaka huu hatuna mboga sokoni. Vijiji, vitongoji, kijani. Mwakani kata 26 na jimbo hili, mimi si mbunge wa kudumu hapa. Mimi mbunge wa kudumu sio kudumu. Wanaosema mimi wa kudumu wanyoshe mkono kwa mpaka baki mpaka simu. Mimi lazima nisalimie hapa. Mheshimiwa Mkuu, Mungu akubariki sana. Nataka nikushike mkono. Nimekuja kuonana karibu na kushika mkono leo rafiki yangu mpendwa. Karibu sana upate kichuri baadaye.
Kufuatia hilo, viongozi mbalimbali wa serikali wakasimama kutoa majibu, akiwemo Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso na manaibu mawaziri kutoka katika wizara mbalimbali kwa kuelezea mpango mkakati wa serikali katika kutatua changamoto wanazokabiliana nazo wananchi hao.
Waziri Mkuu, nitazungumza kwa kifupi sana. Kwanza kwa kuanza kuwaambia Wanasirari namna ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyowapenda sana Wanasirari na Wanatarime kwa ujumla. Hapa nyinyi ni mashahidi, si muda mwingi umepita, mlipata shilingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari hapa hapa Sirari. Toka historia ianze hapa hamkuwa na hiyo sekondari, lakini kwa jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan alitafuta zaidi ya bilioni 230 nchi nzima, ambapo nyinyi mlikuwa wanufaika wa fedha hiyo kwa ujenzi wa sekondari hiyo. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika awamu ya pili ya mgao wa fedha za ujenzi wa shule hapa katika halmashauri hii ya Tarime DC walipata zaidi ya milioni 580, waheshimiwa madiwani ni mashahidi, kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine ya sekondari katika halmashauri hii. Shule hii ya sekondari ipo kata ya Manga kama sikosei. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa hapa tukiwa hapa katika hili eneo, niwaeleze Mheshimiwa mbunge alishaleta kilio chake ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waitara, juu ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Susuna, na tayari vile vile alishaandika, na sasa tuko mbioni katika kutafuta fedha hizo na kuzileta mara moja kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kata hiyo, kituo cha afya hiyo kilichopo hapo katika kata ya Susuna. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mengi yaliyofanyika, lakini sababu ya muda na nina wenzangu nao wanatakiwa kusema, niwaambie tu wana Sirari, Dr. Samia Suluhu Hassan ataendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wote mnapata huduma iliyo bora, iwe katika elimu, iwe katika afya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mazungumzo ya viongozi waliopita, sekta yetu hawakuigusa. Mimi na imani tunaenda vizuri. Ambacho nasisitiza, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi sehemu kubwa ni usimamizi wa utekelezaji wa sheria, niwaombe vijana, kina mama na watu wazima, tujitahidi kujifunza sheria zinazotawala shughuli zetu ili tusikabiliane na wenzetu wa uhamiaji na wenzetu wa polisi. Niwaombe sana, tunaruhusu ujirani mwema. Kutembea kwenda Kenya unaweza ukaenda hadi kilomita 10, na Mkenya akitaka kuja Tanzania kwa ujirani mwema bila vibali kilomita 10. Lakini najua kutoka hapa Sirari mpaka Tarime ni zaidi ya kilomita 10. Kwa sheria hii hawawezi kufika Tarime, lakini nimekubaliana na maafisa wa Tarime ni mji wetu, turuhusu majirani wapeleke pesa pale, isipokuwa wasiende mpaka Mwanza, hiyo tutazuia. Lazima wawe na vibali halali vya kusafiria. Sasa ndugu zangu, boda boda mnaruhusiwa kufanya biashara ya kubeba abiria, mnaruhusiwa kufanya biashara ya kubeba mizigo. Msibebe mizigo inayogeuka kukuumiza hata wewe. Unakuta mtu amekaa hivi, gunia liko kwenye mgongo, tutajiua kabla ya muda wetu. Lakini zaidi ya hapo, ukisimamishwa na askari katika dhamira njema, simama. Na maaskari naomba tuendelee kuwapa elimu ya kutumia msuli kila mara. Tunataka polisi iliyo rafiki ya jamii. Kwa hiyo mnataka watumie nguvu, sio? Mimi nasema wawapeni elimu kabla kuchukua hatua. Mnaguna Waitara wako wako hivi. Sirari wewe. Haya, tuelewane vizuri. Nimesisitiza umuhimu wa askari kuwapa elimu kabla ya kuchukua hatua. Hapo vipi? Ehe. Na ninyi wapeni ushirikiano. Tunataka polisi jamii, polisi walio rafiki wa raia, sio polisi wanaopambana na raia wake.
Mheshimiwa Waitara aliposimama hapa amezungumza eneo la Pemba, Eneo la Mbogi wanahitaji kuchimbiwa visima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kesho unamaliza ziara yako Musoma. Ijumaa watu wangu ambao wanahusika na utafiti wa uchimbaji wa visima wataripoti kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuanza kazi mara moja. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana wabunge wa mkoa wa Mara. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana, pamoja na utofauti wa vyama, lakini wanaposimama wote wanazungumza maendeleo ya watu wao. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini moja ya sifa ya viongozi kwa maana wabunge wa Mara ni ving'ang'anizi. Wanapojenga ajenda ya jambo lao lazima litimie. Mungu awabariki sana na Mungu awafanyie wepesi katika majukumu yenu.
Ndipo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akahitimisha mkutano huo kwa kutoa majibu na maelekezo mahususi kufuatia kile kilichojiri katika mkutano huo kwa siku hiyo.
Sirari nimewaona, nimewasikia na nimewaelewa. Mwita oye! Kitendawili, kitendawili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko ziara mkoani Mara. Ziara hii inayonipitisha kila wilaya. Leo niko Tarime, inanipitisha kila halmashauri. Halmashauri hii jana nilikuwa Nyamongo na leo niko Sirari. Nashukuru na furahi kwa mapokezi makubwa, mapokezi ya mabango, mabango yenye madai. Ama kweli wana Sirari mmetamani hiki kitu. Sirari mpo. Sasa Mheshimiwa Waitara amesimama hapa, ameungwa mkono na waheshimiwa wabunge wenzake wa mkoa huu, lakini ikatoa nafasi pia kwa waheshimiwa mawaziri kuwaambia nini serikali yetu inafanya. Ndugu wana Sirari, mimi nishafika hapa 2019. Sirari ni mji unaokua kwa kasi, mji mkubwa na ni mpakani. Biashara hapa zinashamiri, zinatakiwa zishamiri zaidi. Sasa wana Sirari, serikali yenu ya awamu ya sita inaendelea kupiga kazi kwa lengo la kuwahudumia na kuwatumikia. Na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumejikita katika kutoa huduma muhimu, na hasa yale maeneo ambayo mnayagusa kila siku kwenye maisha yenu. Tunahakikisha kwenye maeneo yenu tunaleta maji ya kutosha, tunaimarisha elimu, tunaimarisha swala la afya, tunataka tulete umeme na umeme unakuja, tunajenga barabara, kilimo kwenye maeneo ya kilimo. Hapa Sirari ni biashara zaidi, kilimo kidogo, na yale mambo muhimu yote tunayohitaji. Mheshimiwa Mwita amefanya kazi kubwa na ameainisha Matamanio yenu, mahitaji yenu, changamoto zenu na kero zenu, na karatasi kubwa pale ofisini kwangu juu ya jimbo hili la Tarime vijijini. Tunachosema wakati huu tukiwa tunafikia miaka mitatu, yako mambo makubwa tumeyafanya, na Mheshimiwa mbunge anajua. Hata kama ningetoa nafasi hapa mseme kero, mngesema yale ambayo Mheshimiwa mbunge kaniambia. Na nataka niwaambie tuko hapa serikali ya awamu ya sita na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa ajili yenu kuwatumikia na kuwahudumia, na tutafanya hivyo kwenye maeneo yote tunaona mnatamani muyafikie, tutawafikisha. Tarime oye! Sirari oye! Sirari oye! Leo nimekuja kuhakikishia tu, nishakuja hapa sasa kuja kuhakikishia kwamba sisi tuko imara kumsaidia kazi Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaendelea kufanya hivyo kwa kuwasikiliza na kwenda kuwahudumia. Nimetoka kuzungumza na watumishi Bunda, Butiama, Serengeti, na nimetoka sasa hivi hapo Rorya. Nimewakumbusha na watumishi wa halmashauri mko hapa, mkurugenzi na wakuu wa idara, narudia msikilize. Watumishi wa serikali tunao wajibu wa kwenda kwa wananchi vijijini na vitongojini kusikiliza kero zao, kuziratibu na kutatua. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jana tumekutana pale Nyamwaga. Nimekumbusha hili baada ya kuona vidole vingi vya wananchi wataka kuniuliza maswali. Nilipotoa nafasi tatu, maswali yote ya Nyamwaga kule kule. Mimi nimetoka Dodoma. Hapa tumeleta watu wanaotakiwa kujua haya Nyamwaga, Sirari na maeneo mengine ili watatue matatizo yao. Kwa hiyo narudia hapa na kumjulisha mkuu wa wilaya kwamba analo jukumu baada ya kuondoka kwangu apange siku, si Sirari tu, eneo lake lote, kukutana na wananchi akiwa na timu yake na kuwapa uhuru wananchi ya kuzungumza matatizo yao kwa serikali yao na wahudumiwe. Na tufanye hilo ili wananchi watembee wakiwa na amani, wakiwa na ringa, wakijua kwamba wanayo serikali yao, lakini hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia oye! Sirari oye! Mkuu wa wilaya amenisikia, mkurugenzi umenisikia, wakuu wa idara mmenisikia. Chapeni kazi, nende kwa wananchi usikilize na chukueni hoja zao na mzifanyie kazi. Mimi ninapofanya ziara nikimwakilisha Mheshimiwa Rais, naye maeneo machache sana kujibu kama hilo la mamlaka mji mdogo, hayo ndio ya waziri mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na mimi nimeona matamanio yenu. Tarime oye! Sirari oye! Mheshimiwa Mwita oye! Kwa hiyo tunachosema tutaendelea kuhakikishia tunaimarisha huduma za maji. Mheshimiwa Waziri mmemsikia hapa, sio kurudia. Tuna miradi chungu nzima na tunaipeleka mpaka vijijini, na Dr. Samia kanunua magari ya kuchimba visima vidogodogo vifupi fupi huko vitongojini. Hatuna shida ya kupata maji kwenye maeneo yetu. Ndugu wa Tanzania, sekta ya elimu sasa msio na wasiwasi kabisa. Nataka watoto wote wa Tanzania waende shule, na Dr. Samia amesema michango yote ya hovyo hovyo hakuna. Narudia tena, kwenye elimu kuanzia form 1 kuanzia chekechea mpaka form 6, michango yote ya hovyo hovyo hakuna. Kwa nini nasema ya hovyo hovyo? Na ya hovyo hovyo ni ipi? Na
Ovyo ovyo. Michango ovyo ovyo ni ile ambayo inampendeza tu mwalimu katoka darasani kawakuta wanafunzi, wanafunzi hamjambo, ndio kesho mkija kila mmoja 500 500. Hiyo ni ya ovyo ovyo hiyo. Sisi tunathamini mchango wenu. Shule hizi ni zenu, iwe ya msingi au sekondari. Yako mambo mnaweza kuyafanya wenyewe bila kusubiri serikali kuu. Choo kimebomoka mpaka kusubiri serikali kuu? Hapana, mnaweza kukaa mkaamua wenyewe kwamba tujenge choo hiki cha thamani ya milioni 5, tukakutana wana kijiji tukakubaliana shilingi 200 200, lakini tumezuia hiyo 200 hiyo haitangazwi na kila mtu, atakuja kutangaza mkuu wa wilaya. Tumefanya hilo, tunazuia watu wasije wakajibebesha jambo la kukusanya 200 200, kumbe ni kwa manufaa yao. Kwa michango ya namna hiyo yenye faida, sisi hatuna mashaka, ili mradi kiongozi wetu wa serikali, mkuu wa wilaya anajua, amepima, ameona umuhimu na ataendelea kuhamasisha nyie kujenga choo hicho. Lakini michango ya mtu ameamka tu 200 200, 300 300, usipoleta wengine darasani, usipokuja wewe utaingia darasani, hiyo ya hovyo hovyo. Dr. Samia amesema no, na sisi tuna jukumu la kusimamia michango hiyo, haipo. Kwa hiyo wazazi, pelekeni watoto shule. Kwenye afya nako hatuna shida. Tulichofanya ni kupunguza adha ambayo hospitali yetu ya Tarime ilikuwa inaipata na wananchi walikuwa wanapata shida kubwa. Kwa maelekezo ya serikali yetu ya awamu ya 6 kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kutanua wigo wa utoaji huduma wa sekta ya afya kwa wananchi huko huko waliko. Tumehamasisha kila kijiji kuwe na zahanati, na jukumu la zahanati serikali za vijiji zisimamie kuanzilisha ujenzi, halmashauri zije zilete vifaa vya viwandani, saruji, misumari, bati, milango na kila kitu, ili zahanati ikamilike, wananchi wapate huduma hapo. Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kibali cha kutumia milioni 500 500 kujenga vituo vya afya vinavyotosha, na tumefanya hivyo. Na Mheshimiwa Waitara ameleta orodha ya mahitaji ya vituo vya afya vingine viende zaidi pembezoni. Na Mheshimiwa Waitara, nataka nikuahidi tutaendelea kukupa vituo vya afya, peleka kwa wananchi wapate huduma za afya kwenye maeneo yao. Mpango ulioko sasa tofauti na ule wa zamani, ilikuwa tunajenga tu hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amebadilisha kidogo, sasa tunajenga hospitali katika kila halmashauri ile ile yenye hadhi ya wilaya. Tarime yenye halmashauri mbili, hatutategemea tena hospitali moja ya wilaya. Na kwa hiyo hospitali kongwe hiyo itakuwa ni ya halmashauri ya mji na kule na huku, kwa maana nyie hospitali yenu iko kule Nyamwaga ya halmashauri, zote zina hadhi sawa. Ni vile tu Tarime ni kongwe, ina miundombinu ya kutosha. Lakini nataka niwaambie, tulikuwa tumezidiwa sana, hospitali yetu ilikuwa na watu wengi sana. Ilipita mwaka 2018 nikakuta msongamano mkubwa uliokuwa unasumbua hata madaktari kufanya kazi yao. Kwa maamuzi ya Mheshimiwa Dr. Samia ya kujenga kwenye halmashauri, tumeweka Nyamwaga, na kwa hiyo kule waliokuwa wanakuja huku wote wanapata huduma huko. Imekuwa Rorya, wakati ule Rorya walikuwa wanatibiwa hapa mjini, tumewajengea hospitali yao huko, watabaki huko huko. Serengeti tumejenga hospitali ya wilaya, watabaki huko huko. Nini kimefanyika? Ni kuwapunguzia wananchi mzigo wa kulipa nauli na gharama za kuishi kwa kusafiri kufuata huduma za afya hapa Tarime mjini. Tunaendelea kuratibu hali hiyo ili huduma zote za afya kila mmoja azipatie huko. Hospitali ya Tarime sasa itakuwa na idadi ndogo ya watu baada ya watu wa Rorya tumewapunguza, Serengeti tumewapunguza, Nyamwaga, Nyamongo tumewapunguza, wanabaki huko. Kwenye sekta ya umeme, nataka niwaambie tunaendelea kukamilisha Mwisho mwisho kupeleka umeme vijijini kote, kila kijiji. Na mkandarasi yuko Tarime, atachukua Tarime mji na vijijini. Wananchi, umeme umeshafika kwenye vijiji vyenu. Nataka niwaambie, umeme umefika. Tatizo lililopo sasa ni wananchi wenyewe kuingiza ndani ya nyumba zao. Njia za umeme zimefika vijiji vyote. Tatizo lililopo ni wananchi kupeleka ndani ya nyumba. Tatizo la pili ni TANESCO kuongeza mitandao ya njia kwenye vijiji vyetu. So vijiji ni vipana, vinahitaji kuwa na njia nyingi ili wananchi washushe kwa ukaribu. Kazi hiyo mkandarasi anaendelea nayo. Tukiwa tunakamilisha kazi hiyo, tunapeleka pia umeme sasa vitongojini, kwenye vitongoji vikubwa. Mikataba ishasainiwa na makandarasi wanapeleka umeme kwenye vitongoji, na mkoa huu una vitongoji 900, kila wilaya ina vitongoji vyake. Wakandarasi wanaweka umeme wilaya Tarime zenye halmashauri mbili, tuna mkandarasi mmoja anawajibika kupanua wigo mpaka vitongojini. Inaonekana namna ya kulipa inakuwa ngumu kwa sababu mameneja wa TANESCO wamebaki makao makuu yao ya ofisi, wanataka mwananchi asafiri aende huko. Hapana, hapana. Mameneja, toeni matangazo kwenye vijiji, wananchi wajiandae, nyie muende, wananchi walipie huko vijijini. Na mnapotoa matangazo waambieni wajiandae na nini. Kama kunatakiwa picha mseme, kama atakiwa kuja na kalamu kujaza fomu mseme, ili wananchi wahudumiwe kwenye vijiji vyao. Kulipa shilingi 27,000 yuko kijijini ndani huko, kusafiri na bodaboda kwenda mjini analipa shilingi 27,000 nyingine. Hawa wananchi hawana hiyo fedha ya kulipa mara mbili. Kwa hiyo meneja wa TANESCO popote ulipo, tekeleza haya ili wananchi wapate nafasi ya kulipia wakiwa huko kwao. Tumekamilisha ujenzi wa barabara zinazounganisha makao makuu ya mikoa nchi nzima. Tunamalizia barabara moja ya Kibondo kwenda Kasulu, Kasulu kwenda Buhigwe, na mkandarasi yuko kazini. Hiyo itakuwa barabara ya mwisho nchini kuunganisha mikoa yote nchini, unaingia kwa kiwango cha lami. Sasa tumehama ujenzi wa barabara zinazounganisha makao makuu ya mikoa, tunaenda kwenye wilaya na wilaya. Kwa bahati nzuri nyie na wilaya zenu hapa na Rorya lami ipo, Rorya Musoma lami ipo, Musoma Butiama lami ipo, Butiama Bunda, Bunda Butiama lami ipo. Sasa tunajenga Butiama Serengeti, Serengeti Tarime, Tarime. Mkandarasi yuko kazini na jana nimepita, ujenzi unaendelea na atakwenda mpaka Serengeti na pale Mugumu kwenda Nata. Mkandarasi yule akimaliza anakuja kujenga ile ndogo pale Nata mpaka Mugumu. Tutakuwa tumeshaunganisha wilaya zote kwenye mkoa huu. Mama Samia oye! Lami oye! Mheshimiwa Mwita ametoa ombi maalum la lami kwenye miji yake, mji wa Nyamwaga, mji wa Nyamongo na Sirari. Mheshimiwa Mwita, kama ambavyo umeomba, na hapa nimeliona bango moja linazungumzia kilomita 2 za Mama Samia za kutoka sokoni mpaka mpakani, kilomita kama 2 point something 3. Mheshimiwa Mwita alishaiorodhesha hiyo. Ndio kwa sababu nimemwambia leo, nimeona umechomekea chomekea sana vitu, alishavizungumza hivi vitu. Kwa hiyo ni kuahidi mbele yao wapiga kura wako kwamba maombi yako ya lami za mijini mijini kilomita 1 2 1 2 tumeyachukua na TARURA wananisikia hapa ili utekelezaji uingie. Mheshimiwa mbunge na wabunge wenzake waliposimama hapa Walieleza tena zile changamoto, kero zilizopo ambazo wanaona waiambie serikali tuingie kwa utekelezaji. Naomba nijibu kama ifuatavyo. Swala soko, natambua mji huu kulikuwa na uanzilishwaji wa soko la kilimo kubwa la kimataifa la kimkakati, na masoko haya tumeyajenga kila palipo na mpaka. Tumejenga Namanga, tumejenga Tunduma, tumejenga Kasumulo, tumejenga Horohoro, tumejenga Holili na hili hapa. Lakini hili la muda mrefu, la muda mrefu. Sasa serikali tumefanya maamuzi na zabuni za kukamilisha hili na Horohoro tayari zabuni zimetangazwa. Mwezi wa 3 nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Bashe hapa, niambie soko hili uendelevu wake ukoje. Alikuwa ananijulisha hapa kwamba tayari zimetengwa bilioni 1.3 kwa ajili ya kuja kuendelea na kulifanya soko hilo likamilike. Tunataka wakulima wa Tanzania wapeleke mazao pale, wanunuzi au ametoka ndani ya nchi au nje ya nchi atakwenda sokoni. Tunataka tupunguze tabia ya malori kutoka nchi yoyote ile kwenda shambani moja kwa moja. Lazima waende maeneo maalum, kwanza kwa usalama wa nchi. Huwezi kujua anapokwenda huko amebeba na nini. Tunatambua nchi zilizotuzunguka zote ni nchi jirani, marafiki, nchi za Afrika Mashariki. Tuna mambo tumeyapunguza punguza, lakini kwenye biashara lazima tupeane miongozo, na mwongozo wake utakamilika baada ya kujenga soko. Au anatoka jirani, ataenda sokoni kununua mahindi, atanunua mpunga, atanunua kila kitu pale. Kwa hiyo kwenye soko mkakati upo, na tunaamini halmashauri hii itapata faida kwa sababu itapata mapato ya ndani kupitia soko hilo. Kituo cha mabasi ni mkakati tu wa halmashauri yenu, ni mkakati tu wa halmashauri yenu. Halmashauri inajua mahitaji ya ndani ya halmashauri yake. Ananisikia? Kama halmashauri yenu mnaona kuna umuhimu wa kujenga kituo cha mabasi popote, nenda mkajenge. Tena halmashauri yenu nyie ndio mnaongoza kwa mapato makubwa, mna mapato mengine na CSR ya mgodi wenu sio chini ya bilioni 10 na kuendelea. Kule kwenye mgodi peke yake zinapatikana kama 5 na zaidi, na makusanyo yenu kama 5 hivi, ukichanganya zile 10 au zaidi. Tengeni kituo cha mabasi cha bilioni 2, bilioni 3, likituo likubwa lenye heshima ya nchi likae hapa, ili watu wanaotoka kule wanaingiza mabasi hapa, anaona kweli ameingia Tanzania. Ametoka huko na Kenya aone yuko Tanzania, sasa anaondoka anaenda kwenye nchi hiyo. Lazima tujenge, tujipe heshima wenyewe kwa kutumia vyanzo vyetu kwa kujenga vitu vyenye hadhi. Tarime oye! Mheshimiwa Mwita oye! Madiwani wetu safi. Waheshimiwa madiwani ambao mko hapa mmenisikia, nenda kwenye halmashauri yenu mkae chini, ile CSR ile zile bilioni 7 zile tenga 2, weka hapa Sirari, jenga kituo kikubwa, ardhi mnayo, magari yapo yanapita, mabasi yanapita, Tarime na wategemea nyie na mipango yenu. Swala biashara linapozungumzwa kwenye huu mji ndio mahali pake, kama ambavyo sera yetu na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni lazima tufungue milango ya Watanzania kujihusisha na biashara kwa lengo la kuongeza mzunguko ndani ya familia, lakini kwa jamii kwa ujumla, kwa kufanya biashara au shughuli za kiuchumi. Biashara hapa imezungumzwa sana hapa. Biashara hizi ziko za wale wakubwa, wakati na wadogo.
Na serikali yetu ilishatoa miongozo kwa halmashauri kuratibu wafanyabiashara wetu kwenye halmashauri. Sirari ni mji wa biashara. Sirari ni mji wa kibiashara. Hapa ni mpakani. Kwa hiyo halmashauri, serikali ya wilaya lazima iwe hapa mara kwa mara kuelimisha watu namna bora ya kufanya biashara. Nataka niwaambie kwenye biashara tuna sheria. Tena kwa kuwa mko mpakani, sheria lazima mzingatie, kwa sababu unaweza ukajikuta unavunja sheria kwa nchi jirani. Na tunapaswa kuheshimu sheria za jirani na kuheshimu sheria tulizojiwekea. Tusipofuata sheria zetu, wale watakuja kuvunja sheria, tutashindwa kuchukua hatua. Biashara zote zile zinakupa mapato. Kuna kipengele cha kodi ya mapato na wasimamizi ni TRA na halmashauri. Kwa ni jukumu la TRA na halmashauri kuanza kukaa kuona nani na nani anafanya nini kwa nani, na kuwaelimisha wananchi walio kwenye eneo hilo ili kuwapa uelewa. Nilipokwenda Misenyi nikasogea pale mpakani na Uganda, TRA pale walichofanya, wamenunua gari ya sinema ambayo sinema ile kila siku jioni wanaiweka mahali watu wanapata matangazo yanayotoa elimu ya ulipaji kodi. Na natarajia pia kwa kuwa ile TRA, naamini na TRA pia mtafanya hivyo hivyo. Mnanunua gari ubavu mmoja wote wana television, mnaweka matangazo yenu yanayohamasisha biashara, kila mmoja anapita anaona anataka kukaa hapo angalie, mwache angalie, huku akipata elimu ya namna ya kulipa kodi, badala ya kuwa tunafukuzana na watu hawaelewi na wenyewe wanalalamika, kumbe hatujaelimishana. La wakulima wa aina gani, wa ngazi gani, mazao gani, najua halmashauri watakuwa wamelisikia hili. Kwa hiyo walichukua ile halmashauri na walifanyie kazi ya ufafanuzi, ni wakulima wa aina gani na ushuru huo ni upi, na je, ni lazima ubaki huo huo au mharmonize au mufanyie mapitio tena ili uwe ni ushuru rafiki kwa wafanyabiashara ambao ni wakulima wadogo. Bango la tatu, wazee na vijana wa tarafa ya Inchungu wanauliza, je, watu wa Sirari kupelekwa Tarime mji bila kushirikishwa ni kwa maslahi ya nani? Kwani nyinyi mmepelekwa Tarime? Mmepelekwa Tarime? Hamjapelekwa eh? Kwani hii ni Tarime mji? Hii si halmashauri ya wilaya? Basi hamjapelekwa Tarime mji. Kwani mmepelekwa Tarime mji?
Hapana, isipokuwa kuna baadhi ya wenyewe kwa wenyewe, wengine wanataka waende hivi, lakini hakuna jambo kama hilo ambalo limerasimishwa.
Aha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema kumekuwa na mivutano ya ndani ya wenyewe kwa wenyewe, wengine wanataka waende mji, wengine wanatakiwa wapate mji mdogo, wengine Nyamwage. Lakini nyaraka zote za serikali Sirari iko Tarime vijijini. Inaendelea na mpango huo pale ambako kuna hivyo vigezo, baada ya timu zetu kujiridhisha. Hapa mmeomba na mnasema kulikuwa na ahadi huko nyuma ya kiongozi. Mimi niko ofisi ya waziri mkuu, nitakwenda kupitia nyaraka, lakini majibu ya jumla ni kweli yako mahitaji ya mamlaka mpya za utawala maeneo mbalimbali. Nini kimefanyika sasa? Tunayo maeneo mapya yaliyopewa hadhi ya mamlaka mpya ambayo sasa yanaendelea kuimarishwa. Rorya, mkoa wa Simiyu, wilaya zake ziko halmashauri, kata na vijiji vipya.
Jukumu ambalo sasa linafanywa, tunakamilisha uwepo wa miundombinu wezeshi kwenye mamlaka zilizopewa kwa mara ya mwisho kwa kuwajengea majengo ya kutolea huduma, nyumba za watumishi na majengo ya huduma mbalimbali kama vile hospitali, vituo vya afya, miundombinu ya elimu na mambo mengine yote yale ambayo walikuwa wanatamani yeje kwa ukaribu. Zoezi hilo linaendelea.